Muulizaji anasema wanawake wengi siku hizi tunapenda kuweka mabanio katika nywele zetu nyuma ya kichogo, kisha tunafunga ushungi. Je, ni kosa? Na je, kuswali na banio hilo kichwani ni sahihi ama la? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, mwanamke kunyanyua nywele zake kichwani, kwa maana akazifanya rundi, akazifunga pamoja, zikavimbisha kichwa chake, zikaonekana kwamba nywele zake ziko juu ya kichwa au hata kisogoni zikavimba, basi wenye ilmu wanasema halifai jambo hilo kufanywa na wanawake, hata ikiwa mwanamke amejifunika, kwa sababu kuvimbisha nywele zake zikaonekana juu ya nguo kutamwingiza katika lile tishio ambalo limetishiwa katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akionya kwamba kutakuwa na wanawake baada ya yeye sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani ambao watakuwa wamevaa hali ya kuwa wako utupu, waliokuwa wamepotoka na wanapotosha wengine. Kasema sallallahu alaihi wasallam, vichwa vyao kama nundu za ngamia zilizoinama, ngamia wanaitwa al-bukht. Kisha akatishia sallallahu alaihi wasallam hapo kwa kusema la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, hawataingia peponi wala hawatapata harufu yake. Ingawa tishio hili limekuja kwa wanawake ambao hawajistiri kama inavyopasa, sio ambao wanafunga hizo nywele tu katika kichwa zikavimba, lakini wenye ilmu wanasema kufanya hivyo wanawake itakuwa wanawaiga wanawake hawa ambao wametishiwa kutoingia peponi wala kuipata harufu yake, na kwa ajili hiyo wanatakiwa suala hilo wasilifanye. Wanawake ambao wametishiwa tishio hili kali ni wale ambao wanavaa lakini wako utupu, kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, wanisaun kasiyatun ariyat, yani wamevaa lakini nguo zao haziwastiri. Na hao kwa kweli katika zama hizi wapo, hatusemi kwamba hawapo, wao wapo, lakini hao ndio ambao wamekusanya yale yote ambayo yamekemewa na yakatishiwa kwamba ndio sababu za wao kutoingia peponi na kutoipata harufu yake. Tofauti na hawa ambao wanajistiri vizuri, lakini wanatunisha tu nywele zao zinaonekana juu ya nguo au chini ya nguo ambayo umejifunika kichwani. Kwa hivyo wale ambao wametishiwa tishio hili kali la kutoingia peponi wala kupata harufu yake ni ambao wanavaa lakini wako utupu, ima nguo zinawabana au nguo nyepesi zinaonesha mwili ndani, au ni nguo fupi hazistiri sehemu zote zinazopasa kustiriwa. Mailatun mumilat, kwamba wao wamepotoka na wanapotosha wengine. Hapa kuna tafsiri mbalimbali za wenye elimu kwamba wanapotosha wenzao wanawake, na wengine wanasema kwamba wao wamepotoka na wanapotoa wanaume kwa vile wanavyo jionesha kwa wanaume na kuonesha mapambo yao na kuonesha miili yao. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam mwishowe, vichwa vyao kama nundu za ngamia wa bukhti zilizoinama, kaasnimatil bukhti almaila. Na wanasema wenye ilmu hawa albukht ni ngamia ambao wana nundu mbili, yani nundu mbili zilizofuatana, kati yake pana nafasi, na moja inakuwa inainamia upande huu na moja inainamia upande wa pili. Kwa hivyo mtu ambaye au mwanamke ambaye nywele zake kazikusanya pamoja juu ya kichwa chake akazifunga pamoja zikainuka, inakuwa kama na yeye ana vichwa viwili, au imekuwa kama kichwa chake na hizo nywele zake ni nundu mbili za huyo ngamia, au kama nundu mbili za huyo ngamia mwenye nundu mbili. Kwa hivyo kawafananiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba vichwa vyao vitakuwa kama nundu za huyu ngamia au hawa ngamia al-bukht ambao wana nundu mbili. Na akasema mwisho wa hadithi, hawataingia peponi wala hawataipata harufu yake, ingawa harufu yake inapatikana kwa masafa ya mbali kabisa. Kwa hiyo wenye ilmu wanahadharisha wanawake kwamba wasijifananize na hawa wanawake ambao wanavaa lakini wako utupu, ambao katika wanayofanya ni haya. Bali baadhi ya wenye ilmu wamesema kwamba inakusudiwa hapa wanawake ambao wanasuka msuko uliokuwa zamani unatumika kwa watu au wanawake waliokuwa wachafu, wazinifu. Yani wanapasua katika kichwa chao njia upande mmoja, sio katikati. Yani umpasuo katika nywele ambao ndo wa sunna unaokubalika, wanasema wenye ilmu ni wa katikati ya kichwa utosini, nywele nyingine zikawa kuliani, nyingine kushotoni, halafu kama nasuka vinginevyo. Lakini wao wanapasua upande mmoja wa kichwa, halafu upande mmoja zinakuwa nyingi zaidi, ndo unazifunga kichwani, zinakuwa zimeinuka kichwani, ndio inakuwa kama ndio alama yao hao wanawake waliokuwa wazinifu hapo zamani. Kwa hivyo hii ni moja katika tafsiri, lakini wenye ilmu baadhi yao wamesema la, inakusudiwa hapa mailat mumilat sio hiyo, lakini ni kwamba wamepotoka na wanapotosha wengine. Tafsiri nyingine, wao wanajipindapinda miili yao wanapokwenda na kujipindisha vile vile baadhi ya sehemu ili kujihashua na kujionesha maumbo yao zaidi mbele za wanaume. Tavyokuwa ni wale ambao wameacha haya, yani hawana haya, wanakuwa kwa hivyo wamepotoka na wanajaribu kuwapotosha wanaume na kuwapotosha vile vile wanawake wenzi wao. Kwa hiyo wanawake ambao ni waumini wa kweli wanaojistiri kikamilifu wananasihiwa wasinyanyue nywele zao juu ya kichwa au hata kisogoni zikawa zinaonekana chini ya nguo. Ingawa hazionekani nywele zenyewe, lakini unaonekana ule wingi wake. Kwa hivyo kutunisha nywele ikiwa kwa hizo banio kama ilivyokuja katika suala na vinginevyo, ikiwa juu ya kichwa au sehemu ya nyuma inakatazwa. Wenye elimu wanasema hilo litawaingiza katika sifa za hao wanawake waliotishiwa tishio hili kali na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa mwanamke anajifunga mabanio bila kutunisha nywele zake, hapana neno. Vile vile kwa sharti, wenye elimu wanasema sio mabanio hayo yana picha za visanamu, kwa sababu kuna baadhi ya vibanio vinakuwa mfano picha ya wanyama au ya kisanamu na mfano wake, hizo zitakuwa hazifai kwa sababu hivi vinyago havifai kuvaliwa wala kuwekwa, isipokuwa ikiwa pana dharura, imekuwa katika mfano zulia, kitu ambacho kinakanyagwa yani chini. Kwa mfano mtu kishalinunua akaliona kumbe lina picha ya wanyama, basi madamu linakanyagwa alipewe heshima yote, hilo mtu hapana neno kuliweka, kwa sababu asije kaharibu mali yake. Lakini ikiwa analijua toka mwanzo, bora asinunue. Ama kuvaa katika mwili vile vile, ikiwa mtu hakujua hapo kabla, akaja akagundua baada ya kushanunua na hawezi kurudisha nguo, hawezi kuichana, akaharibu pesa zake, anaweza vile kuvaa, ipo ruhusa, lakini hawezi kusalia nguo hiyo. Kwa hiyo vibanio vyenye visanamu au picha za vinyago haifai kusalia. Ama vya kawaida ipo ruhusa, hapana neno insha Allah. Wallahu aalam.